Abigail, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ameshangaza watu wengi sana mara baada ya kufanyiwa mahojiano kupitia TV ya Talent TV huko Wisconsin, Milwaukee, chini ya usimamizi wa Elojarko Mwamba. Alihojiwa na akaulizwa baadhi ya maswali, lakini swali ambalo amejibu na kila mtu ameshangaa ni alipoulizwa kuhusu Dafesta. Sasa aliulizwa kuhusu Dafesta, wanatoa tuzo na wanatangaza orodha ya watakaowania tuzo, lakini cha ajabu yeye alikuwa hayumo katika hiyo orodha. Anaizungumziaje hiyo pointi? Akawa amesema kwanza Dafesta ndio nini, haifahamu Dafesta, hajui lolote kuhusiana na Dafesta, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Nitakusomea baadhi ya comments chache sana. Comment ni nyingi, lakini nitasoma chache sana ambazo kila mtu alikuwa akikomenti la kwake, kwa sababu kila mtu anajua Abigail katika mwaka 2021 aliweza kuwa katika orodha ya wale wasimamizi wa Dafesta. Inakuwaje mwaka huu anakuja kuikana Dafesta ifahamu? Lakini pia hata mwaka huu alikuwa ametolewa kwenye orodha ya wagombea au watakaowania tuzo ya mwimbaji bora wa kike wa Injili. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana huko mtandaoni. Sasa kuna comment ya jamaa mmoja alikuja kumuuliza. Akauza, da Abigail, kwa nini umekanusha huijui Dafesta na wanakuweka kwenye masuala yao? Akamwambia nitaandika gazeti juu yako. Umeona? Mwingine akaja kucomment akasema eti Abigail, kwa nini umekanusha kwamba hujui Dafesta kama kichwa cha habari kilivyosema? Kila mtu ana comment la kwake hapa, naye anakuwa akiwajibu kutokana na vile ambavyo wanatania. Lakini ndio hivyo, watu wengi wameshangazwa sana alichokisema Abigail kwamba haifahamu Dafesta. Nitakuwekea hapa then usikie wewe mwenyewe uniambie kwamba alichokisema Abigail ni kweli, haijui Dafesta na alikuwa yuko kwenye orodha ya watu ambao wamechaguliwa kuwania tuzo. Lakini mwaka 2021 alikuwa miongoni mwa wale nguli viongozi ambao wamekaa pale president wa Dafesta. Hebu msikilize hapa then uniambie.
Wamechukua baadhi ya waimbaji wa Injili kusema eti like wanagombania tunzo ya uimbaji. Lakini cha ajabu hatuja kuona Abigail Asukulu, na kati wewe ni mtu ambaye unafanya vyema sana kwenye mambo ya YouTube, tukiende wapi unafanya vizuri sana. Sasa lakini Dafesta haijakuchagua, tatizo ni nini?
Ni nini kwanza Dafesta? Sorry. Dafesta ni nini?
Dafesta ni kundi. Dafesta niseme ni kundi la sanaa ya Marekani mzima ambayo limeundwa, najua walisoma kila kitu na ni hotuba yao, ukiwafuatilia utasikia.
Okay. Marekani nzima. Okay.
Ya, ni kundi la sanaa na wewe ni mwana sanaa, tukisema mwimbaji, uwe wa injili, uwe wa dunia, wewe ni mwana sanaa. Sasa tumeshangaa tuja kuona jina lako ikiandikwa kule kwenye Dafesta au tena mwaka jana ukuwepo. Unajisikiaje unapoona like wakitaja waimbaji kwenye matunzo wewe hujapewa? Abigail, kama Abigail unajifilije kwenye moyo wako?
Kiukweli mimi niko sawa kwa sababu unaweza ukashangaa hili jambo ambalo nitalisema sasa hivi. Mimi sijui Dafesta. Sijui. Na umesema kwamba wao ndio kina nani hapa Marekani?
Ni watu ambao wanahusika na sanaa.
Wanahusika na sanaa. Kiukweli sijui kama kuna timu kubwa ambayo inahusika na sanaa hapa Marekani, kwa sababu nadhani ingekuwa kwamba ipo ningejua. Na kama sijui sitokuwa na mengi sana ya kuongelea, ina maana.
Baada ya kumsikia Abigail, nadhani umesikia kile alichokiongea. Sasa nataka nikusomee ripoti ambayo imetolewa na wasimamizi wa diaspora. Yaani hawa ndio walikuwa wanahusika kuhusiana na michango ya kuendesha msiba wa ndugu yetu Saint Stephanie. Ni gazeti ndefu sana ambayo wameitoa, lakini nitasoma zile pointi muhimu sana. Tuwapongeze kwanza waliochangia, maana idadi iliyosomeka hapa ni watu 404 ndio wamechanga pesa. Baadhi na dau ambalo lilikuwa imewekwa ni dola 50 kwa kila mmoja, japokuwa kuna wengine ambao wameshuka kidogo kutokana na uwezo wao, ila wengi ndio wametoa hiyo 50 50. Na ripoti tu kwa ufupi nitasoma tu sehemu moja kwa haraka haraka ambapo pameandikwa ya kuhusiana na, nadhani huyu ni kiongozi ambaye anaitwa kwa jina la Baros Elias. Imeweza kuandikwa kwamba yeye ni mhariri kabisa wa wasimamizi. Imeandikwa kabila la Wabembe limepoteza vijana wengi mwaka 2024 kutokana na mazingira tatanishi yasiyojulikana Yakiwa kwa njia ya ajali ndani ya gari, kufa ghafla bila kuumwa, watu kukutwa wamefariki ndani, watu kupigwa risasi, wengine kuumwa kwa muda mfupi na kufa, kitu ambacho kinasikitisha sana na watu wengi kuogopa kuishi baadhi ya majimbo waishimo Wabembe nchini USA. Ikumbuke kwamba kabila hilo ni kubwa mno na limekuja kwa wingi sana nchini Marekani, hivyo kuweni kwa makini sana katika kuishi ndani ya nchi ya USA. Vijana wengi wamekuja Marekani wakiwa na malengo mazuri ya kufanikisha maisha yao ya baadaye na watoto wao, lakini sasa wanashangaza na kwamba vijana hao wengi wao wameripotiwa na serikali ya Marekani kwamba wanalewa kwa madawa ya kulevya na vileo vya aina zote, hivyo kusababisha vijana wengi kukosa mwelekeo na kujikusanya na kujihudumu kwa kufanikisha maisha yao baadaye na familia zao. Hapo mwisho kama sikupaelewa vizuri, ila ndivyo alivyoandika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu ambayo nimetaka niisome, na hiyo imeandikwa na mhariri ambaye anajulikana kwa jina la Baros Elias. Lakini mtu mwingine hapa anaitwa Pastor Christophe Rosafi au Chris Rosafi. Huyo ni pastor ambaye pia ameandika nakala yake, ila siwezi kusoma kwa sababu ni ndefu. Lakini pia kuna jamaa mwingine anaitwa Godfrey kutokea Fort of Texas. Alijitoa yeye kutengeneza beat ya wimbo ambao uliweza kutumika kumuenzi ndugu Saint Stephanie. Lakini pia kuna ndugu ambaye anafahamika kwa jina la Joel Makechi. Aliingia live kuweza kuhamasisha watu kuendelea kujitolea kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa jamii yetu kumpoteza ndugu Stephanie. Kwa hiyo magazeti yaliweza kuandika habari mbalimbali kuhusiana na kifo cha ndugu Saint Stephanie, na idadi ya watu waliochangia hela ni kubwa sana, kama 400 hivi. So tunapongeza sana, shout out sana kwa wote waliojitolea, Mungu awabariki. Lakini pia kuna ndugu ambaye yeye anaitwa Fidel Ilundu. Ya, huyu ndugu naye aliweza kuhusika na yuko ndani ya kundi hilo au wasimamizi wa diaspora. Lakini pia kuna mheshimiwa hapa ambaye ni Kado Victoire, naye pia yumo ndani. Lakini pia kuna viongozi wengine hapa, kuna Kado akiwa pamoja na Baros Elias na Marigizo. Au na pia wote hao ni viongozi ambao tuko nao kwenye diaspora yetu hapa nchini Marekani. Lakini pia kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Doxido Donat, ya naye alitoa neno kuhusiana na msiba wa ndugu Stephanie, naye pia ni kiongozi ndani ya viongozi. Lakini pia kuna mwanadada mwimbaji nguli kabisa, mwimbaji mzuri anaitwa Abigail Asukulu, pia naye ni mmoja kati ya viongozi ambao hao ndio walisimamia mchakato mzima wa kusimamia msiba na kuhakikisha mambo yameenda vizuri, na tuwapongeze, kazi waliofanya ni kubwa, maana kazi ilikuwa ngumu. Imagine watu 400 walitoa pesa na wakahakikisha wameorodhesha kila kitu. Majina ni mengi, siwezi kuyasoma, naweza nikachukua hata saa nasoma majina. Kwa hiyo tuwapongeze sana, shout out sana kwenu kwa wote ambao wamesimamia mchakato huu. Hiyo ndio ripoti kwa watu waliosimamia, lakini pia pesa ambayo ilitolewa ni pesa kubwa sana. Watu ni wengi sana walichangia, imagine. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo, na hiyo ndio ripoti kwa ufupi ambayo ilitolewa na wasimamizi ya wa diaspora, na hiyo ndio michango ambayo ilitolewa. Bwana awabariki. Tuendelea kumwombea ndugu yetu apumzike kwa amani. Mimi ni Shabani Osée, lakini kukumbusha kutembelea YouTube yetu, kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Sina la ziada, tuko bien, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.